Tanzania ina jumla ya makabila 125 yaliyotapakaa kwenye mikoa iliyojipanga kwenye kanda mbalimbali. Tofauti za kijiografia hazikuathiri mwingiliano wa kitamaduni kwenye jamii hizi. Katika makabila haya yapo makabila yanaonekana kuwa makubwa kutokana na idadi kubwa ya watu wake, huku mengine yakionekana kuwa madogo kutokana na uchache wa watu wake. Moja ya makabila madogo Tanzania ni kabila la Wahadzabe linalopatikana kanda ya kaskazini mkoa wa Arusha. Kabila hili limejitenga kwenye maeneo ya porini huku jamii yake ikijihusisha na shughuli kama vile kuokota matunda, kuwinda pamoja na kukusanya mizizi. Jamii hii ni ya asili haswa iliyokataa maisha ya usasa, ikijinasibu na kuenzi tamaduni zao na kueleza kuwa wao wanaabudu jua.
Sisi tunaabudu jua.
Kwa nini?
Mungu letu ndio hiyo.
Kwa nini?
Akikucha basi ndio imekucha, nami nimeamka. Ikichoea na yeye ndo amelala, na mimi ndo naenda kulala.
Nyama ya nyani ni tamu sana na ya tumbili ni tamu sana. Nikioa mwanamke basi dumu la nyani alafu na debe la asali. Nani mimi sijaoa lakini. Nitaleta nyani alafu nioe sasa. Lakini
Ni takribani kilomita 60 kwa safari ya kutoka eneo la Karatu mjini hadi kufika hapa katika eneo la Mang'ola. Lakini safari yangu hasa nimelenga kuja kukutana na wazawa ama jamii ya kabila la Wahadzabe ambao wanaishi katika maeneo haya, lakini malengo hasa ni kujua mtindo wao wa maisha, kujifunza, lakini pia kuweza kuzibaini changamoto ambazo zinawaathiri na ni vipi nao pia wameweza kukubaliana na mabadiliko yaliyopo katika mabadiliko ya kiulimwengu. Niko hapa na mmoja ya viongozi wa kabila hili katika eneo hili ambalo tupo katika siku ya leo. Habari yako kaka?
Salama.
Kwema.
Poa.
Kiswahili kinapanda vizuri?
Napanda.
Hongera sana. Kwa majina yako?
Naitwa Sakuro.
Nani?
Sakuro Maha.
Tuambie, tukianza katika hali ya kimajukumu katika kabila hili la Wahadzabe, majukumu hasa ya wanaume ni yapi?
Sisi majukumu yetu ni kwenda kuwinda porini, kutafuta wanyama. Tukipata wanyama tunaleta nyumbani, watoto wanakula, wamama wanakula, tukikosa ndio hivyo hamna.
Na majukumu ya kina mama?
Lakini mama ni kwenda kutafuta matunda kama mibuyu, kuna miogopori, wanaenda kuchimba. Ila sasa kipindi ya kiangazi sasa hivi ardhi si ngumu. Kupata naye ni shida.
Katika uwindaji wenu, mnyama gani ni muhimu sana, mnyama pendwa katika kabila hili la Wahadzabe?
Nyani.
Yani, kwa nini amekuwa mnyama pendwa? Kutokana na ugumu kwenye kumpata ama kuna wepesi?
Hamna wepesi. Yeye ndio mgumu kupatikana na nyama tamu kuliko nyama zote.
Hivi ni kweli kwamba mwanaume ili uoe ni lazima ulete nyani kwa baba mkwe?
Nyani tatu dume.
Mahali hiyo.
Tatu dume iliyosimama kucha.
Wahadzabe sasa hivi mmeanza kuyakubali maisha ya nje, maendeleo ya nje, nje ya kabila yenu?
Hatukubali sana, lakini sasa ndio hivyo sasa, kama tukikosa chakula tukiletewa na magadi labda mahindi, unga, tunakula.
Unasema kwamba hamkubali sana kwamba haya yani hampendi kupokea mabadiliko mapya kutoka katika jamii za nje.
Hatukubali, lakini ndio hivyo sasa, tukiletewa wazungu wanakuja wanatusaidia kuhusu labda hela kidogo, tunaachiwa hela, tunanunua mahindi, tunakula, tunaishi.
Hapo zamani ilikuwa sana sana mlikuwa mkitumia mizizi na dawa za asili katika masuala ya afya zenu. Sasa hivi upatikanaji wa huduma za afya ukoje mtu akiwa anaumwa?
Akiumwa tukiangalia labda kama ni tumbo tunamuolea mtishamba, anatafuna, anapona. Tukiona labda ni sio tumbo, labda ugonjwa mkubwa, tunapeleka hospitalini.
Mnazijua serikali, mnajua uongozi uliopo lakini katika maeneo haya, namaanisha serikali.
Unajua?
Okay. Sawa.
Mna ombi lolote kwa upande wa serikali kwa kuwasaidia kwa jambo lolote?
Tunaomba kwa sababu sisi changamoto yetu kubwa ni maji. Maji hamna. Maji mpaka utoke hapa ni muda, yani unaenda muda mrefu sana. Unaona ile nani ya kule, ile daraja ya kule. Kama labda jamaa amekupisha pale darajani ndio maji ni huko. Ukachimbe chini upate maji ulete. Kama masaa mawili matatu.
Wahadzabe hamna mtindo wa maisha ya kuhamahama?
Tunahama. Wanyama kama kanda hii hapa tunahama, tunaenda sehemu tunatafuta wanyama kidogo afadhali wako.
Miradi ya maji ikiletwa hapa kwa mfano, alafu baadaye mkahama kuwafuata wanyama, hali inakuwaje?
Mradi ya maji kama iko hatuwezi kwenda mbali. Tukiletewa maji hatuwezi kwenda mbali.
Kwa sasa hivi wanyama ni sio rahisi kumpata, labda nguruwe kidogo ndio unaweza ukampata, na hizi mandege ndege tuliowaua pale ndio inapatikana, lakini useme wanyama wakubwa ni ngumu kupata hapa. Tumewamaliza, tumewakula sana, kama hawa masuala hawa, huyu ni suala tumeshawamaliza, yani wamebaki kidogo sana, wamehama wengine hatujui sehemu yao, lakini sasa
Na wakihama mkikosa hapa nyani.
tunawatafuta. Wanaamka vijana kama kadhaa, wanaenda kujenga kambi ndogo kule, wanalala kama siku moja au wiki, wanapata mnyama wanaleta kambini. Ndio iko namna hii, lakini kwa hapa karibu hamna,
Mimi nataka niangalie zaidi kwenye nyani. Hamjawahi kupata madhara yoyote mkila nyani?
hamna. Wakati ile yenyewe ni dawa tu, kwa sababu anatumia aina ya matunda yote. Ina maana ukila huna shida yoyote, hata baridi yenyewe usikii. Ndio iko namna hii,
Hamjasikia taarifa zozote juu ya ugonjwa wa nyani?
ndio tunasikia tu kwako unaposema hapo. Tukiletewa tunakula, utaachaje ukiletewa? Si wageni mara nyingine wakijaga na hawa jamaa wanatuletea, tunachinja tunakula.
Maisha ya mjini hamuyawezi.
Siku hizi sasa hata mchele tunakula, tambi tunakula, mafuta tunatumia. Sasa kila kitu tumeshajua kipindi hii, kuna kitu tunayeacha kutumia. Si tunaishi kama kawaida.
Wana nyumba zao.
Wana manyumba zao. Kwa mfano kama mimi niko pale na familia yangu, mke wangu na mtoto wangu, tunaishi pale. Anapika ugali yetu pale tunakula, haina shida. Nina mtoto mmoja lakini sasa ana umri wa sijui sasa mimi miaka yake, ili amekuwa kuwa sasa miaka yake haijulikani.
Vipi, tuambie hasa nyama ya nyani. Umewahi kula nyani?
Niliwahi kuua sana nyingi sana. Ningeoaje kama kabla sijaua nyani? Nisingeoa kama singeua nyani.
Ah, lazima uwe nyani ndio uoe. Ah, ndio ushujaa. Na umekula. Nyama ya nyani ni tamu kiasi gani?
Ni tamu kupitiliza.
Mama mke wako naye anapenda nyani?
Anapenda sana.
Hamjawahi kuugua labda?
Hamna.
Ikabebe na zamu kwena.
Hamna kabisa. Na wala sijatokea wala sijasikia madhara yoyote.
Vipi kuhusu mtoto sasa? Utapata mtoto muda sio mrefu?
Labda Mungu ndo anayejua. Kwa sababu mimi mwenyewe sitaweza kutegemea kuwa nitapata, nitakosa, sitategemea kupata.
Vitu gani vingine mnavyotumia mbali na nyani? Wadudu gani kama ambao mnawala?
Kuna vitu vingi sana kama ndege, sawasawa kama ugali wakituletea jamaa, kama wageni wakitupa chakula kama mchele. Hakuna kitu inayowezekana kutumia. Kitu nyingi sana tunatumia.
Na huwa mnaabudu nini?
Sisi tunaabudu jua.
Kwa nini?
Mungu letu ndio hiyo.
Jua. Kwa nini?
Akikucha basi ndio imekucha, nami nimeamka. Ikichoea na yeye ndo amelala, na mimi ndo naenda kulala.
Jina langu mimi naitwa Angusha Maloli. Nyama ya nyani ni tamu sana na ya tumbili ni tamu sana. Maana si hii hapa tu nyama ya nyani ni tamu sana. Ndio maana tunaipenda nyama ya nyani, tunaipenda sana. Ni tamu sana. Kuliko hata wanyama wote. Ni tamu sana nyani.
Haujawahi kuumwa tumbo, kupata madhara?
Hamuna hata siku moja sijawahi kusikia hiyo.
Ni dawa.
Ni hiyo ni dawa.
Na ukitaka kuoa unaleta nyani.
Sasa ile dume ya nyani ndo
Unamtoa wapi sasa? Unamtoa wapi?
juu mlimani kule ndo tumleta sasa. Nikioa mwanamke basi dume la nyani alafu na debe la asali ndo mahari sasa hiyo. Nani mimi sijaoa lakini
Ukitaka kuoa utaleta nyani.
nitaleta nyani alafu nioe sasa.
Unaoa lini?
Lakini
Njoo baba. Baba njoo bana.
Huyu ngoja kwanza aseme unaoa lini? Unaoa lini?
Madhara yoyote yatokanayo na nyama ya nyani hayakuwahi yani hilo swala halikuwahi kubainika.
Kwa sasa kuna mlipuko wa magonjwa ya Mpox ambayo inasababishwa na nyani. Hawajapata hiyo taarifa na hawajawahi kukumbwa na ugonjwa wowote wa mlipuko.
Bado elimu hiyo ni chache kwa huku, taarifa hiyo haikufika. Alafu pia haikubainika hilo swala la huo ugonjwa kwa ukanda huu.
Vipi maisha yao kwa ujumla? Ni maisha ambayo wameyazoea na hawataki kabisa kutoka nje hapa.
Unajua asili ya mtu ni asili. Wanakuambia jasiri aache asili. Kwa hiyo hata atakapotoka, hata ikitokea amepata bahati ya kutoka, basi akirejea atarudi kwenye asili.
Vipi akina mama wanapojifungua? Tumeambiwa wanajifungua humu humu. Vipi watoto wao wanakuwa na siha nzuri na mazingira ya kujifungua, labda wakati wa mvua na wanyama wakali usiku na watoto?
Mnyama mkali ni yeye, ni Mhadzabe, kwa sababu hakuna mnyama yeyote ambaye anathubutu kumsogelea. Endapo atasogelewa na mnyama yeyote, huyo mnyama analiwa. Kwa sababu chakula chao kikuu ni nyama na mizizi, si ndio? Kwa hiyo hakuna mnyama yeyote ambaye anathubutu kuwasogelea. Lakini kwa suala la kujifungua, unajua tuseme ni watu ambao wamezoea mazingira yao na wanajua namna gani ya kujikinga na maradhi mbalimbali. Sawa? Kwa yule mwanamke mpaka toka kipindi anapata ujauzito unakuta haendi kliniki, lakini wale wamama wakubwa wanakuwa karibu kumwelekeza na kumfundisha namna gani ile mimba inapaswa kutunzwa, nini afanye, nini asifanye, aina gani ya vyakula ambavyo anatakiwa kula. Sawa? Muda anapokuwa mjamzito mpaka kipindi inapofika hatua ya kujifungua. Na muda wa kujifungua anakuwa chini ya uangalizi wa mama wakubwa na kumpa msaada kwa muda wote ule. Sawa? Wanamwandaa vizuri pale mtoto mwanamke atakapojifungua, yule mtoto ataandaliwa vizuri, atawekwa katika hali ya usalama kwa kila hali. Sawa? Baada ya hapo yule mama kina mama wanajua nini wafanye, namna gani wamsafishe na kumweka katika hali nzuri bila kupata madhara yeyote. Baada ya hapo wataanza kumlisha sasa. Sawa, wao kina mama. Muda huo huo mama aliyejifungua lazima atengwe na awekwe sehemu salama ambapo hakutani na watu wengi,